Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa shukrani zake binafsi kwa kiongozi huyo pamoja na benki ya AFDB kwa namna inavyotoa ushirikiano wake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuimarisha miradi ya maendeleo hapa nchini. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa benki ya AFDB imekuwa ikichukua juhudi za makusudi katika kuhakikisha miradi mbalimbali ya maendeleo hapa Zanzibar inaimarika na kuendelea kuwasaidia wananchi wote wa Unguja na Pemba. Kwa upande wa uimarishaji wa sekta ya maji katika mkoa wa Mjini Magharibi, Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefaidika kwa kupata mkopo wenye masharti nafuu kutoka benki hiyo ambao utasaidia katika kutatua changamoto ya uhaba wa maji katika mkoa huo, na si muda mrefu changamoto hiyo itakuwa historia. Ameeleza kuwa uhaba wa maji umekuwa ni changamoto kwa baadhi ya wakazi wa mji wa Zanzibar, kwani hiyo ni kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu nchini sambamba na tatizo la tabia nchi ambalo linapelekea maji kupungua kwa kiasi kikubwa katika vyanzo vyake. Pamoja na hayo, Dr. Shein amepongeza hatua za benki hiyo katika kuunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwenye sekta ya mawasiliano ya barabara kwa Unguja na Pemba ambazo zipo na zilizokuwa zimemalizika pamoja na zile ambazo zinatarajiwa ujenzi wake kuanza na nyingine kuendelezwa. Ameeleza kuwa miradi ya barabara kisiwani Pemba itasaidia katika kuendeleza sekta za maendeleo ikiwemo sekta ya utalii sambamba na juhudi nyingine zinazoendelea kuchukuliwa na serikali kisiwani humo ikiwemo uimarishaji wa uwanja wa ndege ambayo nayo itachangia kukua kwa sekta ya utalii. Naye mwakilishi mkazi huyo wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB Dr. Tonia Kandiero amemweleza Dr. Shein kuwa benki yake itaendelea kuiunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kutambua na kuthamini juhudi inazozichukua katika kuleta maendeleo endelevu hapa nchini. Kiongozi huyo amemhakikishia Dr. Shein kuwa miradi yote inayosimamiwa na benki hiyo itakamilishwa, ikiwemo miradi ya ujenzi wa barabara zikiwemo barabara ya Mahonda Mkokotoni yenye urefu wa kilomita 31, Fuoni Kombeni kilomita 8.6, Pale Kiongele kilomita 4.6 na Matemwe Muyuni yenye urefu wa kilomita 7.6. Pamoja na hayo, Dr. Kandiero ambaye amefanya kazi zake hapa Tanzania kwa takribani miaka 6 amemweleza Dr. Shein kuwa AFDB itaimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wake na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kutoa pongezi za pekee kwa Dr. Shein na serikali anayoiongoza kwa kusimamia vyema miradi ya maendeleo. Nikiripoti kutoka hapa Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.